Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300.
Mwalimu Nyerere alisema, Rais Magufuli anasema yo yo yo, Tanzania na maendeleo, na maendeleo. Rais amesema Watanzania tufanye kazi, tumeingia uchumi wa kati, tunasonga mbele yo yo yo. Tupo hapa kwa ajili ya kutambulisha wimbo maalum. Wimbo maalum huu ambao unaitwa Tanzania na Maendeleo, ambao umetoka leo. Ni wimbo ambao nimeuimba mimi Stella kwa ajili ya kuhamasisha maendeleo mbalimbali katika jamii na kuunga mkono juhudi za serikali kama hivi ambavyo tunaona kwa kweli kuna maendeleo makubwa sana, na hasa tunaona nchi yetu inatamkwa nayo kwenye uchumi wa kati, ni jambo la kujivunia. Kwa hiyo tunasonga mbele. Kwa hiyo mimi niko hapa kuwahamasisha pia wasanii wenzangu, wanamuziki kwamba tujitahidi kuunga mkono juhudi za serikali kupitia nyimbo zetu. Tumeona mambo mengi, tumeishaimba mambo mengi, waimbaji wa Injili tunaimba nyimbo zetu za kumsifu Mungu, waimbaji wa Bongo Flava wana nyimbo zao nzuri tu, na wengine wanaimba nyimbo za mapenzi, lakini pia sasa umefika wakati tuimbe nyimbo za kuhamasisha maendeleo na kuunga mkono juhudi za serikali katika maendeleo ambayo tunayaona katika nchi yetu ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli ameyafanya na serikali yake. Asanteni sana.
Na hii ni wakati kwetu sisi wasanii kuona namna gani tunaweza tukaisaidia jamii yetu. Sanaa ni njia nyepesi sana inayosaidia kufikisha ujumbe haraka sana kwa jamii. Sasa tunaitumiaje sanaa? Sanaa inaweza ikajenga na sanaa inaweza ikabomoa. Tuhamie upande kwenye kujenga. Kwa hiyo mfano ambao Stella ameufanya nadhani tuuchukue kama ulivyo, tuanze kuimba nyimbo ambazo zinaibadilisha jamii, zinaisaidia jamii, zinasaidia kutatua changamoto. Wakati mwingine unaweza ukawa kwenye basi ukapata ujumbe na ukakuponya ukakusaidia. Tunaona kuna magonjwa mengi sasa hivi yasiyoambukizwa, tunaona kuna kama hivyo ukatili wa kijinsia, watoto wanafanyiwa ukatili, lakini kuna mambo mengi, maendeleo yanafanyika, na wakati mwingine tunapata ujumbe ambao sio tofauti. Tusijikite sana kwenye mapenzi, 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 mapenzi. Mapenzi hayo hayo ambayo tunajikita ndio yanasababisha ukatili unaongezeka kwa kiasi kikubwa. Basi tuje na nyimbo ambazo zinaleta suluhisho. Kwetu sisi tunachukua kama mfano, kama funzo, na ndio maana tumekuja kumsapoti katika hii hatua yake ya kuachia huu wimbo wa Tanzania na Maendeleo. Na hayo maendeleo wakati mwingine yanazungumzwa vibaya, lakini serikali ya awamu ya 5 imefanya vizuri sana sana kwenye haya maendeleo. Ni nani atasababisha watu wajue tuko uchumi wa kati? Ni sisi wasanii. Kwa hiyo ni wakati wetu kuimba nyimbo ambazo zinaisaidia jamii kufanya mabadiliko, sio zinasaidia jamii kuishusha chini. Asante.
Mimi naitwa Silas Mkumbo, ni producer. Tuna muda mrefu hatujapata wasanii wengi wakirudi sasa kwenye hizi nyimbo za kijamii ama nyimbo za kuhamasisha maendeleo. Wasanii wamekuwa kwenye mlongo mmoja sana wa kuimba nyimbo ambazo zina maudhui ya aina moja, hasa maudhui ya mapenzi. Lakini niseme tumeona hii miaka michache hii, miaka mitatu minne, serikali imefanya kazi kwa ukubwa na wasanii kwa vitendo. Si kwamba awamu zingine hapakuwa na serikali haijahusika sana na wasanii, imehusika, lakini awamu hii ya tano serikali imeonyesha kwa vitendo kabisa. Na ukiangalia mara nyingi hata Mheshimiwa Rais anapokuwa amesimama anahamasisha sanaa, mawaziri wakisimama wanahamasisha. Tunaona hata juzi tu mteule wa juzi tayari ameanza kazi kwa kishindo, na tunaona hata wawakilishi wa serikali mbalimbali wanakuwa wanazunguka kuongea na vikundi vya sanaa.
Vikundi mbalimbali. Kwa hiyo nihamasishe na mimi niseme kwamba kama hivi wanamuziki wa kongwe kama Stella alivyoanzisha sasa, amerudi sasa kwenye miziki ambayo inaunganisha serikali na jamii. Sasa na hawa underground wanaofuata nao waje sasa, turudi huku tuonyeshe, maana viongozi wa kitaifa wamezungumza sana, lakini hawawezi kuzungumza nchi yetu makubwa kwa upana kama tukiwaachia tu wao wenyewe. Lakini wasanii wakija, wasanii ni rahisi kufikika sehemu ambayo kiongozi hatafika, mziki utafika kwa wepesi. Kwa hiyo tukionyesha vile ambavyo maendeleo ya kijamii, maendeleo yanayofanyika serikalini, wasanii wakiyaonyesha kwa upana, tutaiona nchi yetu kwenye kiwango kizuri kama inavyoonekana kwa sasa. Kwa hiyo na mimi niseme kwamba kama maproducer tunatamani sasa hichi kilichoanzishwa na wasanii hawa wakongwe kama Stella na wengine kiungwe mkono na wasanii wengine, waunge mkono, waje tukae nao, tujadiliane, tutengeneze nyimbo. Huyu ameongea kuhusu habari ya Tanzania na maendeleo, lakini kuna vitu hapo bado vipo. Kuna ukatili wa kijinsia bado haujasemwa sana kwa kiwango kikubwa, tumewaachia serikali peke yake. Bado kuna vitu vingi hapo vinatakiwa vifanywe na wasanii, ili sasa turudi, ili nguvu kubwa ambayo serikali imeiweka kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye sanaa, basi tuionyeshe kwa ukubwa wake.
Naitwa Laban Boaz. Kwanza nimpongeze Stella kwa wimbo wake wa Tanzania na Maendeleo. Ni moja ya hamasa kubwa na ni funzo pia kwa wasanii wengine kuweza kujua sanaa kwanza ni maendeleo, sanaa kama sanaa. Lakini pili, sanaa kama sanaa ni njia ya kuweza kumsaidia mtu aweze kufika sehemu moja ambao anapaswa kufika. Lakini kitu cha tatu ambacho nakiona ndani ya wimbo ni ametafsiri kwa urahisi sana kazi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano ambazo ni maendeleo yanayoonekana. Kwa amesaidia kupitia wimbo kuweza kuwafikishia watu wengi, kwa sababu sanaa ya wimbo inamfikia hadi mtu yule wa kiwango cha chini kabisa. Kwa hiyo itakuwa rahisi sana kufikisha. Na kama wasanii basi imefikia hatua, tufikie hatua ya kwamba ni lazima tufanye sanaa inayotafsiri mambo, sanaa ambayo itaonyesha mwelekeo, sanaa ambayo itatoa majibu. Kwa hiyo ni waase tu watu wote waweze kuusikiliza huo wimbo, waweze kuufuatilia. Mwenye kuweza kupata CD anunue CD, mwenye kuweza kuingia YouTube aingie YouTube kuweza kuuona wimbo huo, na kwenye social media zote ambapo wimbo huo upo, kwa sababu unatafsiri kile ambacho mwanadamu anapaswa kukifanya.
Mwalimu Nyerere alisema, Rais Magufuli anasema yo yo yo, Tanzania na maendeleo, na maendeleo. Rais amesema Watanzania tufanye kazi, tumeingia uchumi wa kati, tunasonga mbele yo yo yo.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.